Jamii, Sanaa, Utamaduni, KyataOnline, karibu kwa mara nyingine. Kama umewahi kutumia usafiri wa ndege, umewahi kuwaona wahudumu ndani ya ndege kabla ya safari kuanza, kukuelekeza namna ya kuvaa boya pindi ambapo kutatokea ajali na kuweza kunusurika kwa kuvaa boya lile na kuvaa mpira ule wa kupumlia. Unaweza pia kujiuliza, nitakuwa nipo angani, kwa nini nisifundishwi namna ya kuvaa mwavuli na pindi kutakapotokea ajali basi niweze kufungua mwavuli ule na kuweza kunusurika? Ni swali ambalo unaweza kujiuliza, lakini utashangaa pindi ambapo ndege safari yake inawadia, huwa kuna kuja wahudumu wawili aidha mmoja, wanakuelekezeni namna ya kuvaa boya na mipira ile ya kupumlia. Utaelekezwa namna ya kuvaa boya, namna ya kupuliza ili kuweka hewa ili uweze kunusurika pindi ambapo kutatokea ajali hiyo. Unajiuliza kwa nini, utashangaa kabisa kwa mimi nasafiri angani, kwa nini nisifundishwe na nisielekezwe namna ya kuvaa mwavuli na kufungua, ila nafundishwa namna ya kuvaa boya, wakati boya hili ningeelekezwa namna ya kuvaa boya iwapo ningekuwa nasafiri kwa kutumia meli. Kuna sababu, na sababu ndizo ambazo tunaweza kuzungumzia kwa siku ya leo. Na kabla ya kukufafanulia kwa nini abiria wanaelekezwa namna ya kuvaa maboya na si mwavuli, hujawahi kujiuliza swali hilo, basi unaweza kuwa na matatizo fulani katika kichwa chako, kwa sababu safari ambazo huwa ukifanya ni safari hatari sana, unatakiwa kujifikiri kuhusu hilo. Kwanza kabisa viwanja vingi vya ndege, ukichunguza utaona viwanja vingi vya ndege vinajengwa katika maeneo ambapo karibu yake kuna labda ziwa, mto mkubwa au bahari. Na hii kuna sababu maalum, na sababu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba pindi ambapo kutatokea hitilafu yoyote ya kiufundi ambayo rubani atagundua katika ndege, basi mara moja huwa akipeleka ndege, akielekeza ndege katika eneo hile ili kukitokea lile ambalo ameshindwa kumudu na kuacha ndege ile iweze kuanguka majini ili kupunguza madhara ya ajali itakayokuwa imetokea. Kwa hiyo ndio mara nyingi utaona viwanja vingi vya ndege vipo karibu ya maji. Na vile vile ukiangalia taarifa nyingi za habari ambapo kumetokea ajali za ndege, ajali nyingi za ndege huwa zinatokea wakati ambapo safari inaanza, aidha wakati ambapo ndege inakaribia kutua, ndio wakati ambapo huwa ajali zinatokea. Kwa hiyo ni vema ajali pindi inapotaka kutokea, rubani anapoona kuna kitu ambacho kinakwenda si sawa, huwa anaelekeza ndege ile katika eneo ambalo ni la majini. Iwapo ndege itashindwa kabisa kutua vema, basi iweze kutua kwenye maji na kuweza kuwanusuru abiria kwa idadi kubwa. Na iwapo ndege itaangukia majini aidha baharini, itakuwa ni rahisi kwa wale ambao wamevaa maboya kuweza kunusurika, kinyume na wale ambao watakuwa hawakuvaa, itakuwa ni vigumu kabisa. Na hapa ndipo ambapo utakapoona kwamba kulikuwa na umuhimu kabisa mtu kuweza kuvaa boya. Kwa wale ambao watakuwa na mtazamo mwingine na walijiuliza kwamba ndege ni safari ya angani, kwa nini tusielekezwe namna ya kuvaa mwavuli na tuelekezwe namna ya kuvaa maboya? Kwa hiyo upande wa mwavuli, huwezi kuelekezwa mwavuli kwa sababu kuvaa mwavuli na kufungua vizuri na kuweza kudema mpaka labda ardhini, kunahitaji uzoefu na sio jambo la kawaida, na inahitajika kabisa katika maisha yako uwe angalau mara moja uliweza kutumia mwavuli. Na hii mara nyingi huwa tukiaona ni mazoezi ya kijeshi ambapo wanajeshi wanafundishwa namna ya kuvaa mwavuli ule na kufungua na hadi kudema ardhini. Na pindi ambapo kunatokea hali ya sitofahamu angani, ndege ipo juu sana, inakuwa ni vigumu kabisa kutaka kufungua labda mlango ili watu waruke, inakuwa ni jambo ambalo halijawahi kutokea kabisa. Na iwapo itafikia kufungua mlango ili watu waweze kuruka, basi amini ya kwamba huwezi kusurvive, kwa sababu angani sehemu ambapo umbali ambao ndege inapita, kunatajwa kwamba kunasoma nyuzi joto chini ya 60, ambapo kwa hali ya kawaida binadamu hawezi kusurvive. Ni muda wa dakika mbili moja tu, na upepo mkali ambao ni wa baridi, unaweza kufa kabla hata hujafika angani, na hata kama una mwavuli utafia bado upo angani. Na hata kama ungekuwepo mfumo huu wa kuwafundisha abiria namna ya kujiokoa kwa kutumia mwavuli, basi huwezi kuokoka kwa sababu angani kuna baridi kali na utafika chini tayari umekwisha fariki. Kwa hiyo hakuna budi, itabidi tu uweze kusubiri hadi pale ambapo ndege itakapodondoka kufika chini na siku zako tayari itakuwa zimetimia. Ni Jamii, Sanaa, Utamaduni, KyataOnline, endelea kuwa nasi, tuna mengi ya kukuletea.